Habari, karibu. Hii ni WikiElimu. Leo utakuwa nami Benard_Evarist nikizungumzia kuhusu mdomo wazi. Kwanza tuanze kufahamu nini maana ya mdomo wazi. Mdomo wazi au kwa kitaalamu tunaita cleft palate ni tatizo la kuzaliwa nalo ambalo linaweza likatibika vizuri tu. Tatizo hili hutokea kama sehemu ya juu ya mdomo, yaani paa la mdomo haikutengenezeka vyema wakati wa ujauzito. Kwa sababu hiyo, kuna kuwepo na uwazi au upenyo kwenye sehemu ya juu ya mdomo, na wakati mwingine upenyo huu unaweza kusababisha kuwepo na mwingiliano kati ya mdomo na pua. Ukweli ni kwamba hakuna anayejua hakika nini sababu ya kutokea kwa mdomo wazi, lakini tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa mambo yafuatayo yanaweza kuongeza au kupelekea uwezekano wa kupata mdomo wazi. Jambo la kwanza ni matumizi ya dawa fulani wakati wa ujauzito. Jambo la pili ni matumizi ya pombe au madawa ya kulevya ya aina mbalimbali wakati wa ujauzito. Jambo la tatu ni uvutaji wa sigara wakati wa ujauzito. Jambo la nne, kukutana na mionzi au kupata maambukizi wakati wa ujauzito. Na mwisho kabisa, kama kuna mtu yeyote kwenye familia yako aliyewahi kuwa na historia ya kuwa na mdomo wazi. Kwa maana hiyo, kama unavyoona, ni muhimu sana kujitunza vyema kabla na wakati wa ujauzito ili mtoto wako awe na afya njema kadri iwezekanavyo. Kama kuna mtu katika familia yako aliyezaliwa na tatizo la mdomo wazi, basi unaweza kuonana na daktari kwa ushauri zaidi. Kwa baadhi ya watoto ni rahisi sana kujua kama wana mdomo wazi pindi tu wanapozaliwa. Hii ni kwa sababu tatizo lao linaonekana bayana kabisa. Lakini kwa baadhi ya watoto wazi hauathiri muonekano wao. Kwa maana hiyo inaweza kuwa ngumu kidogo kuliona tatizo hilo. Lakini wazi unaweza kuonekana ndani ya mdomo. Mahali unapotokea wazi ndio swala kubwa zaidi kuliko muonekano wa mtoto. Hii ni kwa sababu uwazi mdogo tu kwenye sehemu laini ya nyuma ya mdomo unaweza kusababisha matatizo mengi kuliko uwazi mkubwa unaoonekana kwa urahisi. Mtoto mwenye mdomo wazi mara nyingi hupata matatizo wakati wa kula kwa sababu anashindwa kunyonya na kumeza kama watoto wengine. Upasuaji ndio tiba inayopendelewa zaidi, na mara nyingi upasuaji hufanyika kabla mtoto hajafikisha umri wa miezi 12. Japo upasuaji unaweza kuacha kovu, muonekano wa uso wa mtoto huboreka na mtoto kuongea vizuri zaidi. Kama mwanao amezaliwa na tatizo la mdomo wazi, unaweza kuhitaji usaidizi jinsi ya kumlisha. Daktari anaweza kukusaidia mbinu nzuri za kutumia. Kadri mtoto anapokuwa, anahitaji msaada wako ili kuongea vizuri, kusikia vizuri na kadhalika. Mtie moyo mtoto kila wakati. Pia kumhudumia mtoto mwenye mdomo wazi kunahitaji umakini na uvumilivu mkubwa. Asanteni sana. Kama ungependa kujifunza zaidi kuhusiana na hii mada, unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com. Asanteni sana na karibu.